Anasema kisa cha mtumishi huyu anateseka na kuteseka kwake kinajumuisha misiba badala ya kutukuzwa. Sikiliza, maisha yote ya Yesu katika ulimwengu huu na kazi yake ya utume, mambo mengi aliyoyafanya, mengi yalikuwa mambo ya kuvunja moyo. Unajua Yesu alipondwa mawe. Unajua Yesu alikataliwa na watu. Unajua Yesu alikataliwa na ndugu zake wa karibu wa eneo lake alilozaliwa. Kuna habari hiyo? Kama haitoshi, shairi hili linamuonyesha mtumishi anayeteseka si kwa sababu ya makosa yake. Naam, sikiliza vizuri, si kwa sababu ya makosa yake. Hajafanya kosa lolote, hajakosea popote, lakini anateseka. Jambo la ajabu na la kunishangaza, anateseka na wanaomtesa ndio aliokuja kufanya jambo lisilowazika kwa ajili yao. Hili ni shairi la pekee. Naam, nikusogeze mahali fulani. Habari ya mtumishi anayeteseka, nani anaweza kuiamini? Si rahisi sana, nani anaweza kuiamini? Imekuwa habari ambayo watu wengi imevuruga vichwa vyao. Watu wengi wameshindwa kuamini habari hizi, lakini ukweli ni huu: nani mwingine zaidi ya Yesu aliyekuja kuteseka kwa ajili ya mwanadamu? Nabii Isaya anamwelezea Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, akibeba sifa zote za mtumishi anayeteseka katika shairi. Ni mtu ambaye wanadamu wengi habari zake hawaziamini. Ni mtu ambaye visa vyake alivyovifanya na kazi zake nyingi watu wengi hawaviamini. Lakini ukweli ni huu, mpenzi mtazamaji, ni Yesu peke yake anayetajwa katika shairi la Nabii Isaya aliyekuja kufanya jambo lisilowazika na mwanadamu mwingine yeyote. Ni yeye aliyekubali kushuka chini, kutoka juu akashuka chini, na habari yake wachache wameiamini. Ni kualike nawe kwa mmoja wa wale wanaweza kuamini habari za mtumishi aliyekuja kuteseka kwa ajili yao na kwa ajili yangu. Ninapohitimisha siku ya Jumatatu, mtumishi huyu baada ya mateso yake na shida nyingi alizozipata mwanzoni mwa shairi, pamoja na hayo yote, mwisho kafara yake ilikuwa ni kwa ajili ya kuokoa wengi ili kukamilisha mapenzi ya Mungu, kukufanya wewe na mimi kuwa wana na binti za Mungu. Nikukaribishe kumwamini na kumpokea mtumishi huyu aliyefanya jambo lisilowazika katika maisha yako, awe rafiki yako, akuongoze na akuelekeze cha kufanya, na mwisho tukutane katika uzima wa milele.
Mimi na wewe mpenzi mtazamaji, Yesu alitufanyia jambo lisilowazika ambalo sisi hatuwezi kulifanya. Hem, jaribu kuwa na wewe kuvaa uso ambao alitufanyia Yesu, kuwa mmoja wa watu ambao wanaweza kufanya jambo lisilowazika. Usiogope kutengwa, usiogope kwa ajili ya kuumizwa na watu wachache. Mng'ang'anie Yesu ili tupate kurithi ufalme wa mbinguni. Ni nani aliyesadiki? Ni siku ya Jumanne ambao mwandishi anatuandikia kichwa cha somo kinachosema ni nani aliyesadiki. Nampa nafasi aweze kutuambia mwandishi alimaanisha nini kutuambia ni nani aliyesadiki. Karibu.
Asante sana mpenzi mtangazaji na mpenzi mtazamaji wa televisheni ya Kaniwa 04. Ni kweli tumesikia habari nyingi kutoka mahali pengi, lakini habari zingine nyingi zimekuwa zisizoaminika, na nyingine ni zile habari ambazo baada ya kuzisikia hata maelezo yake huwezi kuamini kama ni habari sahihi. Hata umewahi kusikia habari fulani. Labda nikukumbushe chache. Haikuwa rahisi kwa Watanzania kabla ya uhuru kumwamini Mwalimu Nyerere anapowaongoza kuelekeza kwamba inawezekana Tanzania ikawa nchi huru. Haikuwa kazi rahisi kuamini habari hizo, haikuwa rahisi. Na ndivyo pia kwetu, mwandishi anataka kutuonyesha jinsi isivyo rahisi hata sasa kwa watu wengi kuamini habari za mtumishi anayeteseka, lakini aliyekuja kufanya jambo lisilowazika. Sikiliza, dhambi haikukusudiwa kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu hakukusudia mwanadamu aishi katika dhambi. Na baada ya dhambi, anguko la dhambi, ni Mungu huyu huyu aliyeandaa mpango tangu wakati wa Adamu wa kumkomboa mwanadamu. Twende pamoja mpenzi mtazamaji wa televisheni pendwa ya Kaniwa 04. Sikiliza, natamani kuweka kituo taratibu, kwa sababu tunajifunza ni nani aliyesadiki. Unasadiki nini? Viko vitu vingi sana watu wanavisadiki sasa. Si rahisi sana kwa watu kuamini. Yako mengi katika maisha yako ambayo hata sasa huwezi kuyaamini, na mengine umeyasikia huwezi kuamini.
Umewahi kufanya mtihani ambao hukuamini kama utafaulu, na baadaye matokeo yake yakatoka, unajulisha kwamba umefaulu? Haikuwa habari ambayo ungeweza kuiamini, lakini unafahamu kwamba umewahi kufanya mtihani ukiamini unafaulu, na matokeo yalipotoka yakatoka kwamba umeshindwa kupata alama za kutosha ufaulu. Haikuwa habari ambayo ungependa kuisadiki, lakini ukweli unabaki kwamba hayo ndiyo majibu ya mtihani uliofanya. Narudia kusema, dhambi haikukusudiwa kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu, haikukusudiwa. Wala dhambi haikukusudiwa na Mungu kuwa sehemu ya asili ya maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu kuibeba dhambi kulimfanya mwana wa Adamu aonekane kama si mwanadamu. Mpenzi mtazamaji, ninaweka kituo taratibu, twende na wewe taratibu. Dhambi ilimfanya mwana wa Adamu aonekane si mwanadamu. Kwa nini? Narudia kusema, dhambi haikuwa sehemu ya asili ya maisha ya mwanadamu. Kwa nini nasema hivi? Yako maswali mengi watu wamejiuliza. Moja kisa maarufu sana cha Biblia ni kisa cha Ayubu. Watu wanajiuliza habari za Ayubu, kwa nini ateseke bila makosa? Kwa nini Ayubu apoteze mali zake na vyote alivyokuwa navyo bila makosa? Lakini swali la pili, kwa nini Yesu ateseke bila makosa? Hii ni habari ambayo watu wengi hawajaisadiki, kwamba Yesu Kristo akatoka mbinguni akaja duniani akaishi duniani akateseka kwa ajili ya mwanadamu, lakini yeye akiwa hana makosa. Habari hii wengi hawajaisadiki. Habari hii wengi wanadhani ya kufikirika. Nataka nikuhakikishie mpenzi mtazamaji, ni maisha halisi, ni habari halisi. Na kwa nini Yesu anafanya hivi? Kwa nini Yesu ateseke? Kwa nini mimi nateseka? Kwa nini wewe unateseka? Umewahi kujiuliza maswali hayo? Tunateseka kwa sababu za magonjwa, tunateseka kwa sababu za maisha, tunateseka kwa sababu za uchumi, tunateseka kwa sababu za familia. Lakini Yesu anateseka kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zangu. Hii ni habari unaweza kuiamini? Hii ni habari inaweza kuwa rahisi kwako? Sikiliza. Ikiwa unahitaji kupata uzoefu wa uwezo wa Mungu unaookoa, jambo muhimu kwako la kufanya, basi jifunze kuiamini habari ya Yesu Kristo ambaye Bikira alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa Yesu, akaishi katika sayari hii ninapoishi mimi na wewe, akafanyiwa yote aliyofanyiwa mwanadamu, akavumilia, akastahimili aibu, akastahimili huzuni, na mwisho akaenda kuteseka kwa kifo cha msalaba kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Hii ni habari ambayo napenda kukutia moyo mpenzi mtazamaji. Ikiwa utamwamini Yesu huyu, utakuwa tayari kwa ajili ya kuokolewa. Nikualike kumwamini Yesu sasa. Jifunze kuamini habari zake kutoka katika Biblia. Jifunze kuamini habari zake kutoka katika maandiko mengine matakatifu. Jifunze kuamini habari zake kutoka kwa watumishi wa Mungu. Huo ndio ujumbe unaookoa, ndio ujumbe unaweza kukuokoa wewe na mimi. Ni Yesu aliyekuja kufanya jambo lisilowazika. Muamini, ziamini habari zake, ni sahihi, ni hakika na kweli, na utabarikiwa. Lakini siku ya Jumatano, mpenzi mtazamaji, wasioweza kufikiwa. Mwandishi anasema wasioweza kufikiwa ni sisi. Sisi ni kina nani? Kumbe ni neno la wingi, maana yake mimi na wewe mpenzi mtazamaji. Sisi tusingeweza kufikiwa kwa namna nyingine yoyote isipokuwa kwa neema ya Mungu tu. Kwa nini nasema haya maneno? Siku ya Jumatano mwandishi anasema tumekutana na adui, na kumbe adui huyo ni sisi wenyewe. Umewahi kukutana na adui na ukaja kugundua adui ni wewe mwenyewe? Hebu sikiliza. Moja ya visa vinavyosimuliwa vya muda mrefu ni vya watu waliokuwa wakipenda sana kutembea usiku zama za giza, lakini usiku wenye mwanga angavu wa mwezi. Wengi katika safari hizo walikuwa wanagutuka na kushtushwa na kuona vivuli, na wakihisi wanafuatiliwa na watu wengine, waliamua kupiga kelele, wengine kukimbia, wengine kujificha. Ajabu, wanapokuja kutulia wanagundua walikimbia vivuli vyao wenyewe. Umewahi kukutana na kituko kama hicho kwenye maisha yako? Hiki ndicho ambacho tunamaanisha, anatuonyesha kwamba unaweza kukutana na adui, kumbe adui ni wewe mwenyewe. Sikiliza, kwa nini unaweza kuwa adui? Maandishi anasema Ilikuwa ni kwa makusudi na mapenzi ya Mungu ili Yesu aje kutukomboa kutoka katika laana ya torati ya dhambi. Torati ni sheria, na sheria ilitaka mwanadamu anayetenda dhambi sharti afe, sharti afe. Na Nabii Musa akaandika maneno akasema, aliyeangikwa juu ya msalaba amelaaniwa, amelaaniwa. Lakini sheria ilimtaka mwanadamu aliyetenda dhambi aangikwe msalabani, afe kifo cha aibu. Na Yesu asiyejua dhambi alikubali kufanyika dhambi ili atufikie mimi na wewe mpenzi mtazamaji. Yesu akafanyika dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mimi na wewe mpenzi mtazamaji tunahesabiwa haki mbele za Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Hakukuwa na namna nyingine yeyote ya mimi kufikiwa isipokuwa kwa Yesu kufa kifo cha msalaba. Hakukuwa na namna nyingine yoyote ya wewe mpenzi mtazamaji kufikiwa na Yesu isipokuwa kwa Yesu kukubali kuja kufa kifo cha msalaba. Kumbe ni mimi na wewe ambao kama si Yesu tusingeweza kufikiwa. Mungu atukuzwe kupitia Yesu Kristo, kwa sababu sasa Yesu alitufikia. Kwa sababu mimi na wewe sasa tunaishi kwa neema ya Mungu tukiwa tumefikiwa na Yesu. Mpenzi mtazamaji, hakukuwa na kitu chochote ambacho mimi ningeweza kufanya au wewe kitoshe kunikomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Sikiliza, ilihitajika damu. Wakati wa wana wa Israeli walitimiza matakwa haya kwa kupeleka wanyama, lakini wanyama hawa wasingetosha kuwakomboa wanadamu. Walikuwa kielelezo, kivuli, kiwakilishi cha huduma ya Yesu msalabani. Hakukuwa na mtu yeyote tajiri mwenye fedha ambazo zingetosha kumfanya akombolewe kutoka katika utumwa wa dhambi, kwa sababu dhambi ilitaka damu, si damu ya mwingine, damu ya mkosaji. Yesu alikuja kulipa fidia ya thamani kubwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hakuna fidia nyingine yeyote inayotosha kukutoa katika utumwa wa dhambi isipokuwa damu ya Yesu pale msalabani. Niendelee kukusihi mpenzi mtazamaji unayefuatilia vipindi hivi, mwamini Yesu huyu aliyeshuka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mahali ulipo Yesu amekufikia. Mahali nilipo mimi Yesu amenifikia, na ulimwengu wote Yesu ameufikia. Kwa wakati wowote Yesu amefika mahali ulipo. Mwamini tu Yesu aliyefika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Nikukaribishe tuhame siku ya Jumatano, tusogee siku ya Alhamisi. Naam, anasema sadaka ya fidia inayobadilisha. Sadaka ya fidia inayobadilisha. Watu wengi mmelipa fidia. Wengine maharibu mali za watu mkalipa fidia. Ulivunja kiti ukalipa fidia ya kiti. Ulivunja meza ukalipa fidia ya meza. Madereva mnafahamu, umegonga gari la mtu unalipa fidia gari la mtu. Nyumba ya mtu imeungua moto kwa sababu ya uzembe wako, unalipa fidia ya nyumba uliyoichoma moto. Na hata makampuni mengi ya bima yanalipa fidia ya mali iliyoharibika kwa thamani hiyo hiyo. Ikiwa ni gari basi limepata ajali, makampuni ya bima yanalipa magari kwa thamani hiyo hiyo na magari ya aina hiyo hiyo. Lakini siku ya Alhamisi anasema sadaka ya fidia inayobadilisha. Hii ni tofauti kidogo na ambazo amewahi kuzisikia. Wana wa Israeli katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mungu aliwapatia utaratibu. Ikiwa mtu angetenda dhambi, angepaswa kuchukua mwana kondoo na kumwendea kuhani. Na akifika kwa kuhani, ingefanyika huduma ya kutoa sadaka au kafara ya dhambi. Na baada ya tendo hilo, mwanadamu huyu kama akitenda dhambi tena, angechukua mwana kondoo. Wakati mwingine wangebeba mwana njiwa, wangebeba njiwa au hua wazuri. Wengine walitumia mbuzi, wengine walitumia unga, wengine walitumia mafuta. Zote hizi zilikuwa sadaka za fidia, sadaka za makosa, sadaka za dhambi. Lakini kadri alivyotenda dhambi ndivyo alivyoendelea kubeba wanyama hao. Sikiliza jambo la ajabu. Mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu Yesu Kristo, badala ya kondoo mume aliyepelekwa pale madhabahuni, Yeye anapelekwa kama kondoo machinjoni badala ya watu waliopotea. Waliokuwa wamepotea ni mimi na wewe mpenzi mtazamaji. Baada ya kumkubali shetani na kuanguka dhambini, sisi tulipotea. Na ili tutolewe katika utumwa wa dhambi na kupotea, tulihitaji mwana kondoo wa Mungu kubeba dhambi zetu, mimi na wewe. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuja na kukubali kupelekwa machinjoni kama walivyofanya wana wa Israeli zamani. Yeye alifanya huduma hii mara moja tu, mara moja tu, mpenzi mtazamaji, hatarudia tena, mara moja tu, kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Lakini tendo hilo moja lilitosha kufidia, lilitosha kuwa sadaka ya fidia inayobadilisha. Sikiliza, wote wanaomwamini Yesu Kristo ameyabadilisha maisha yao. Wote wanaomtegemea Yesu Kristo ameyabadilisha maisha yao. Ni ajabu sana, kama nilivyoanza kusema, tofauti na makampuni mengi duniani yanayolipa fidia, fidia ya Yesu Kristo inabadilisha maisha, inakutoa katika hali duni na kukupeleka katika hali bora zaidi, ikikuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Sadaka ya fidia inayobadilisha ililipwa na Yesu pale msalabani. Sadaka ya fidia inayobadilisha ililipwa mara moja tu na Yesu na haitalipwa tena. Sadaka ya fidia inayobadilisha iko tayari kumbadilisha mtu mwingine yeyote atakayemwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mchague sasa Yesu, alishalipa fidia kwa ajili yako, ayabadilishe maisha yako. Mpenzi mtazamaji, ni Yesu peke yake anayebadilisha maisha. Ni Yesu peke yake aliyefanya jambo lisilowazika. Ni Yesu peke yake anayekusubiri sasa akubadilishe, kwani alishalipa fidia kwa ajili yako. Tunapoelekea mwisho, mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo alizibeba dhambi zetu katika mwili wake mwenyewe pale mtini. Alibeba dhambi ya uongo, alibeba dhambi ya uzinzi, alibeba dhambi ya ukahaba, alibeba dhambi ya uasherati, alibeba dhambi ya masengenyo, alibeba dhambi ya chuki, alibeba dhambi ya kujivuna, alibeba dhambi ya kiburi, alibeba dhambi zote hata ambazo sijazitaja. Alizibeba juu ya mti katika mwili wake mwenyewe. Yesu Kristo ndiye aliyefanya jambo hili la ajabu lisilowazika pale mtini. Sikiliza, wako wanaume wengi wamekimbia wake zao katika mazingira magumu. Wako watoto wamewakimbia wazazi wao. Wako wanawake wengi wamewakimbia waume zao. Wako viongozi wamewakimbia watu wanaowaongoza. Lakini Yesu hakutuacha. Alikubali yote, alikubali maumivu yote, alikubali dhihaka zote, na mwisho kwa kuruhusu mwili wake kwa hiari yake mwenyewe uharibiwe pale juu ya mti, ilikuwa ni kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wokovu wangu. Dhambi zako zilibebwa na Yesu, dhambi zangu zilibebwa na Yesu. Naam, sheria ya serikali ya Mungu ilipaswa kuadhimishwa kwa kifo cha mwana pekee wa Mungu. Kristo alibeba hatia ya dhambi za ulimwengu. Utoshelevu wetu wa maisha unapatikana tu katika kufanyika mwili na kifo cha mwana wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, Kristo alishinda, na kwa niaba mwanadamu kwa kubeba huko kwa adhabu, Yesu anakufanya kuwa huru. Amewapatia wanadamu wengine wote uzima wa milele, wakati akiiadhimisha sheria ya Mungu na kuifanya iwe yenye heshima. Mwisho ilimfanya mwanadamu akubalike tena mbele za Mungu. Mkubali Yesu aliyefanya jambo lisilowazika katika maisha yako, aliyefanya jambo lisilowazika katika maisha yangu. Tunapohitimisha, mpenzi mtazamaji wa televisheni ya Kanua 04, tunapohitimisha, ni Yesu aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, ni Yesu aliyechubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa hakika kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Atukuzwe Mungu kutupatia Yesu Kristo. Asante sana mpenzi mtazamaji.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sina cha kuongeza.
Maana nimejifunza mengi na naamini wewe umejifunza mengi saa nyingine zaidi ya kwangu. Asante kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha siku ya leo. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli yako hii pendwa ya Akaniwa 04 TV. Mimi naitwa Elia Amosi ambaye ninasimamia kipindi hiki. Asante kwa wewe ambaye unaenda kushare, asante kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, na asante kwa wewe ambaye unaenda kusubscribe channel yako hii ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyote vinavyoruka kupitia channel yako pendwa ya Akaniwa 04 TV, kikiwemo kipindi hiki cha lesoni. Kipindi cha lesoni kinakujia kila siku ya Jumanne muda na wasaa kama huu. Asante kwa pamoja nasi. Kabla tujahitimisha kipindi hiki na nikuwache kwa ajili ya kuendelea kufuatilia matangazo katika vipindi vingine, tuombe na jina la Bwana liweze kubarikiwa. Nampa nafasi ya kutuombea, atuombee ili tuweze kuhitimisha somo la leo. Karibu.
Asante sana. Naam, na tufume macho na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako mkubwa na wa ajabu katika maisha yetu. Wakati wote umetufanyia mambo ambayo akili zetu haziwezi kufikiri wala kuwaza. Ni kweli akili zako hazichunguziki. Asante kutupatia Yesu kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Tufundishe kumpokea na kumwamini katika jina la Yesu. Amina.